Watanzania hasa walioko katika mkoa wa Mbeya kuendelea kutoa ushirikiano kwa maafisa wetu na makarani wetu wa sensa ili tuweze kukamilisha zoezi hili kikamilifu zaidi. Usisikie uvivu unavyoulizwa maswali ukaona kwamba maswali haya mbona mengi, na ndo mfumo wa uulizaji wa maswali ya sensa. Kwa hiyo niwaombe sana wananchi wa mkoa wa Mbeya waendelee kufanya hivyo kwa namna moja au nyingine ili tuweze kujua tuko wangapi, na Mheshimiwa Rais wetu na serikali ya Chama cha Mapinduzi iweze kupanga mipango mikakati kwa ajili ya maendeleo ya mkoa wa Mbeya. Yako maswali ambayo yamejikita zaidi kujua kama wewe ni raia wa Tanzania au la. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba mtu ambaye sio raia hawezi kupata hiyo fursa ya kuhesabiwa. Lakini pia hata hivyo sisi tunahesabu kwenye kaya. Tukifika kwenye kaya ndio tunakuhesabu. Na kama ni hospitali unaambiwa details zako zimeachwa nyumbani, na hata kule hospitali pia tutakufuata. Lakini lazima tutajiridhisha kwamba kuna maswali fulani fulani hivi, ukiulizwa hayo maswali kwa vyovyote vile huwezi kuchomoka. Lazima utajulikana wewe ni mhamiaji haramu. Kwa hiyo sisi tumejipanga vizuri, hakuna changamoto yoyote. Ukienda kule Kyela wako vizuri, kwa sababu Kyela nako ni mpakani pale Kasumulu. Kwa hiyo pale kuna kaya zipo na wanajulikana wa Malawi wako wapi na Watanzania wako wapi. Kwa hiyo sio shida. Na pia kwa namna moja au nyingine maafisa wetu wamefundishwa, wako well trained kwa hiyo kukabiliana na changamoto zote za kiuraia. Hata hivyo hali ya usalama tumeimarisha sana ndani ya mkoa wetu wa Mbeya. Suala la usalama wote wako vizuri, na mimi ni imani yangu kwamba pamoja na hili swala la usalama ambalo liko vizuri, lakini wananchi tuendelee kutunza amani tulionayo kwenye mkoa wetu na tuendelee kujitoa kwa ajili ya kutoa takwimu za sensa. Na mimi kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa wa Mbeya tayari tumeshaweka mazingira mazuri kuanzia jeshi la polisi, jeshi la zimamoto, jeshi la wananchi, kila kona tuko imara kabisa, hakuna changamoto zote zile za kiusalama.